Ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono jamani. Kwa nini Watanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwa nini mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndio mama zangu, wanawake ndio bibi zangu, wanawake ndio shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu Mia Mizani mwanamke nampenda sana. Lakini leo Mwagi amenifika hapa nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 wa mwezi wa 12. Kijana yenu katika show zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kaka yangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza around. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that, mwezi mmoja alienda China, aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30, nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alipoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi anaitwa Michi Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, this year sio letu huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndio mpenzi wake, unatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitoweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tuko katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Kupiga simu amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine cha kwenye korido kiko wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa ana complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki, iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini the more wanavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote.
Nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamondplatnum. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akanambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kiukweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kiukweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano, lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto, kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu, na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mjini kipenzi, sira ni shilingi baby, wazuri ni wengi ila uongo mwingi baby, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa.